China na Urusi wameanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya majini katika bahari ya Japan, wakilenga kuimarisha ushirikiano wao na kupinga kile wanachokiona kama utawala wa dunia unaoongozwa na Marekani. Serikali za China na Urusi zimezidisha uhusiano wao katika miaka ya hivi karibuni, huku China ikitoa msaada wa kiuchumi kwa Urusi kufuatia vikwazo vya Magharibi vilivyowekwa kutokana na uvamizi wa Moscow nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya China imesema mazoezi haya yanayojulikana kama Joint Sea 2025 yalianza katika maji karibu na bandari ya Vladivostok nchini Urusi na yataendelea kwa siku 3. Pande hizo mbili zinafanya mazoezi ya uokoaji wa manowari, vita dhidi ya manowari, ulinzi wa anga na makombora pamoja na mapambano ya kivita baharini. Meli nne za China zikiwemo ile inayotumika kuharibu makombora Shaoxing na Urumqi zinashiriki katika mazoezi haya pamoja na meli za Urusi. Baada ya mazoezi hayo, nchi hizo mbili zitafanya doria ya majini katika maeneo husika ya bahari ya Pasifiki. China na Urusi wamekuwa wakifanya mazoezi ya pamoja kila mwaka tangu mwaka 2012 chini ya jina la Joint Sea. Mazoezi ya mwaka jana yalifanyika kando ya pwani ya kusini ya China. Kwa mazoezi ya mwaka huu yanayofanyika bahari ya Japan, Wizara ya Ulinzi ya Japan ilionya katika ripoti yake ya mwaka kwamba ushirikiano wa kijeshi unaokuwa kati ya China na Urusi ni tishio kubwa la kiusalama. Jeshi la majini la Urusi kutoka kikosi cha bahari ya Pasifiki limesema mapema wiki hii kuwa hili ni zoezi la kujihami na halilengi nchi nyingine, kwa mujibu wa tovuti ya taasisi ya jeshi la majini ya Marekani, USNI. Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya China ilisema mazoezi ya mwaka huu yanakusudia kuendeleza zaidi ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili. China haijawahi kulaani vita vya zaidi ya miaka 3 vya Urusi dhidi ya Ukraine wala kuitaka Urusi kuondoa wanajeshi wake, na washirika wengine wa Ukraine wakiwemo Marekani wanaamini kuwa Beijing imekuwa ikitoa msaada kwa Moscow. Viongozi wa Ulaya mwezi uliopita waliomba China kutumia ushawishi wake kuishinikiza Urusi kukomesha vita hivyo ambavyo sasa vinaingia mwaka wa nne, lakini hakuna dalili kuwa Beijing itafanya hivyo. China hata hivyo inasisitiza kuwa ni mdau huru, mara kwa mara ikitoa wito wa kukomeshwa kwa mapigano, huku ikilaumu nchi za Magharibi kwa kuchochea mzozo huo kwa kuiuzia silaha Ukraine. Hii ni Poa Media.